Alafu kuna hii interesting footage nimetoka kucheki saa hizi.
Yeah.
Ilikuwa Ruto akiwa Kisumu na kuna time ana address wasi, unasikia sasa yako uongo uongo.
Yeah.
Unafeelaje Joe Buda anaweza rudi back to pre 2022 ama unafeel ni kama saizi tutamuassociate tu na uongo?
I think kuna kuchoma picha na kuna kuchoma picha zaidi. I think for a president amechoma picha zaidi. You know, you can't lie once, you lie twice. Like so far naweza sema vitu zote zenye amekuwa akisema, mi sidhani kuna anything yenye ameweza kutimiza, like yenye we can clearly say that amefanya hii, hii na hii na hii. Lazima kuna kuanga na so many things zenye utakuja usikie, oh, kuna do ilipotea ama kuna sijui nini ili happen. So nadhani mali sahii tumefika as citizens, me being one of them, and I'm not ashamed to speak, I think we're tired.
Yes.
Na the worst thing you can ever do is to lie to people who are fully grown. Unaona, hiyo ndo makosa kubwa unaweza fanya, like we dunia.
Yeah.
Like kudanganya msee mwenye ako fully grown na msee mwenye anajielewa, it's si kitu poa. Na I think mali amefika, I think it's a point of no return. Wasi washamjua na sijui mi anaweza maybe tu a bring a very huge change.
Yeah.
Like mali imefika tu, it takes a miracle, but sidhani. I think hizo the past years, I think say the government imekuwa in power for 3.5 years, almost 4 years, na I think hatujaona any major change.
Close. Yes. Okay, kushua kuna watu watataka kumtetea.
So sidhani kuna
Imekuwa in power for 2 years 2 months.
2 years 2 months, which I still feel ni enough time.
Yes, which is enough time.
That's hiyo ni half a duration ya ile period yenye anafaa, tuseme for example, si anafaa kukaa kwa power for 5 years?
Yes.
That's half the duration.
Yeah.
Tunafaa kuona at least change. Tunafaa by now tunafaa kukuwa tumeona mabadiliko, but I don't see any, man.
Okay. Na ni uongo gani wewe ushaisikia kutoka kwake ile ungekuwa Kisumu pia ungekuwa na scream uongo?
Yeah. Me I think zimekuwa mingi, ni kibao, sijui kama naweza mention a few. Let me see.
Alituambia asha monetize Facebook.
Exactly, hatujai, actually hiyo ndo kenye nilikuwa natafuta.
Unakumbuka hiyo?
Alafu pia I think pia stories za wasanii, akasema amemake a whole system ya ku make sure that we are going to receive our royalties na haiendi kukua the same way. Like kumekuwa na so many fights about MCSK and everything. Akasema amekam ku streamline vitu, but I think after he get into power, mi sijaisikia hata akiongelea hiyo story ya creative.
Yeah.
The only time alikuja akaanza kubonga about story ya creatives ni ile time alikuwa anataka kutax wase, of which hauwezi tax kitu yenye ujui mahali hiyo ganji inatoka.
Yeah. Yeah.
Like lazima you contribute for you to tax us. Mi nilikuwa nasema you must contribute, you must be part of it.
Yeah.
So tuonyeshe njia za kujenga ganji zaidi, because what you're making right now, ikikam kwa hizi nini, it's not even enough.
Yeah.
Si hata kitu, si ganji yenye hata inaweza kusaidia ku make a change kwa life yako. So gava tena ikikuja sema inataka kukutax for that, mi kwangu haikukuwa ina make sense. So mi call yangu ilikuwa find a way ya kubring in partners, they invest into art, alafu from there anaweza go on na to tax.
Yeah. Okay.
Yeah.
Naona feel 2027 artists watakuwa this open ama tuta go back to kujificha? Because 2022 kulikuwa na ile aspect ya sitaki kucriticize huyu msee cause I'll piss off half of my fans.
Yeah. Yeah.
But na Ruto nimeona situation whereby msee ka Charisma yuko out there, yuko like huyu msee sim like nimechekwa sana come out.
Yeah. Yeah. Yeah.
Una feel ita maintain ama 2022 wasi watajificha tena?
I don't think people are going to, especially something amazing about this generation. Wase manzi hatuogopi, bro. We don't fear anything. Na I think when that time comes, siko hapa kuongelea any other artist, but wacha nijiongelea mimi personally.
Yeah.
Me think me I'm going to speak out, and na believe so many artists, because ukiangalia ile time ya maandamano, if people step out wakapiga picha and they posted wakikuwa so happy about like ni aje tumekuja kupigania hii kitu and you're going to get it.
Yes.
I think it's the same thing inaenda ku happen come 2027.
Yeah.
And mimi pia niko hapa kucall wase, if tutafeel manzi hakuna change, let's step out on the streets, because I believe effect ya hii economy kila msee anaifeel, whether we ni msanii, whether we ni raia, whether we ni polisi, whether we ni nani, like things not being in shape, kila mtu anaifeel.
Yes. Yeah.
So mi hata sidhani kuna mtu ataambia anafaa kukuwa responsible kuambia msee atoke kwa nyumba aende apige kura.
Yeah.
Inafaa kukuwa tu jukumu yako, like unafaa uangalie situation yenye tuko in right now na itakuinspire hiyo time kutoka na kwenda kupiga kura.
Yeah. Alafu nipo umenicorrect, ni 2027.
Yeah. Yes.
Alafu sasa kulikuwa na hii newspaper article ilitokea I think on Tuesday.
Yeah.
So ilikuwa life about to get worse for farmers.
Yeah.
MPs are considering regulations that will make farming a tough venture. One will need a license to sell an animal that must be registered.
New authorities to run farming. Vitu kama hizo ukisikia, 'cause umeishi Kenya life yako yote, hii inasaidiaje? Like saizi ndio uuze kuku yako, lazima kuwa license, eh.
Unahitaji license. Mi kwangu it makes sense at all. Na hiyo inatuonyesha as Kenyans, the moment you elect someone because ati una feel umse anatoka from your tribe ama una feel umse alikupea ganji, these are the repercussions.
Yeah.
So hii inafaa kuonyesha wase, like we need educated leaders. Kuna politicians wanaweza enda pale parliament, msee aongee matope hadi unajiuliza, huu msee huyu alitoka wapi yani manze, huyu alichaguliwa na kina nani?
Yes.
So I think tumefikia point yenye hizi vitu zenye zimekuwa zikihappen like from our MPs to everyone in the political, inafaa kutuonyesha that it's an high time manze, we need to start electing leaders wenye wako na interest za wasee kwa their hearts.
Yes. Yeah.
Mi sioni essence ya mimi kuenda kuchukua license ndo niuze kuku yangu.
Yeah.
Hii kuku ni so 5, license ni ya kazi gani? Plus at the end of the day mi na feel yani sai kuna vitu zina require license, so many, so many other things zenye government zinafaa kufocus on, not kuumiza farmers, not kuumiza hawa wakulima wadogo. There are so many people making millions out there without any license.
Yeah.
Gava inafaa kufocus on those people, not young people wenye wanajaribu kujisaidia with the little that they have.
Yeah.
Yeah.
Alafu plus my grandmother zetu, like my grandma is supposed to go get a license to sell a chicken.
Yeah.
Acheki, because hii bill ina tackle mpaka chicken.
Manze. Alafu mwaf, mi kitu nitauliza ni moja. Kwa hii kuku yenye mimi nimeifeed ikagrow, gava imenisaidiaje?
Yeah.
How is the government helping? Because kumekuwa na so many cases where gava haijakuwa ikisupport farmers. Kumekuwa na so many scandals za hata ikikam kwa fertilizers, wanauzia wasee fertilizer mbaya.
Yes.
Like if the government is not doing enough to support farmers, then mbona wanataka kuimpose so much on them? Me to me it does not make any sense. Na I feel hii government imekuwa more of just taking, more of just taking, but hawaangalii a way ya kusaidia wasee waweze kugrow.
Yes.
And that's where we are failing.
Yeah.
Because hii government ilikuwa inasema it's a government for young people, but ukiangalia vizuri, like not so many young people are being incorporated with the government. And that's where the problem comes in.
Okay.
Yeah.
Alafu na MCA fulani alitokea akabaki amesema that according to yeye kuna vile madem kunominatiwa imekaa ikakuwa ni sexually transmitted nominations, na watu wakakame out wakizusha juu yake. Unachekiaje considering dem kama nani, kuna huyu dem anaitwa nani, Karen Nyamu, vile ubonga mbaya, ushacheki vile dem ubonga mbaya, wewe sema unateta nini juu ya tax na hautalipa?
Yeah. Yeah.
So unachekiaje, do you feel like kuna hiyo STN, sexually transmitted nominations? Hatumaanishi yeye, but tunamaanisha madem in general, cause madem wengi wamenominatiwa ni wasupu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiangalia, yeah, ni wasupu wengi wao. Yeah, na don't remember the last time niona kakiatu fulani kamenominatiwa.
Yeah. Ni true. I think me for me ni mse na believe in woman empowerment, na mi ni mse like I highly support anything that has to do with uplifting women.
Yes.
But I think kama if that's the case, I don't think it's a good thing, to be honest, because me na believe people are supposed to be in certain positions because they fit to be there.
Yeah.
But ukiangalia kwa hii serikali yetu na ukiangalia venye hata wase wanabonga sometimes, kuna wase they don't, kuna some of the women's who don't belong there.
Yes.
Kuna some of them who don't belong there. Na ilikuwa very, very evident hata hiyo time ya maandamano. Pia kulikuwa na history ya madem about story ya sanitary towels kupanda.
Yes. Yes.
Like ukiona mwanamke ana support such kind of thing, inamaanisha huni dem ajali about other women in the society.
Yeah.
So for me personally, kuna some women who are doing some really amazing things of which we really support them, na kuna some women wenye wana deserve kukuwa hapo, but kuna wengine jo na feel hapana, huu alifikaje hapo manze jo.
Yes. Yes. Yeah. Leo unashinago walifikaje? Yeah, afu.